Ijue Kodi Yako. Kodi na ushuru mbalimbali kwa mwaka 2019-2020. Kodi ya mapato sehemu ya 6. Kodi kwenye marupurupu ya ajira, nyumba. Ukokotoaji wa marupurupu ya mwajiriwa kutokana na nyumba aliyopewa na mwajiri yatazingatia bei ambayo ni ndogo kati ya bei ya soko na ile inayozidi yafuatayo: Asilimia 15 ya mapato yote ya ajira ya mwaka ya mwajiriwa na madai ya marejesho yanayodaiwa na mwajiri kutokana na kodi ya pango. Gari. Magari yatatozwa kodi kutokana na uwezo wa injini ya gari na umri wa gari kulingana na jedwali lifuatalo. Uwezo wa injini ya gari usiozidi cc 1000 lisilozidi miaka 5 ni shilingi 250,000, linalozidi miaka 5 ni shilingi 125,000. Uwezo wa injini ya gari unaozidi cc 1000 na usiozidi cc 2000 lisilozidi miaka 5 ni shilingi 500,000, linalozidi miaka 5 ni shilingi 250,000. Uwezo wa injini ya gari unaozidi cc 2000 na usiozidi cc 3000 lisilozidi miaka 5 ni shilingi 1,000,000, linalozidi miaka 5 ni shilingi 500,000. Uwezo wa injini ya gari unaozidi cc 3000 lisilozidi miaka 5 ni shilingi 1,500,000, linalozidi miaka 5 ni shilingi 750,000. Zingatia, marupurupu haya hayatatozwa kodi pale ambapo mwajiri hana madai ya makato kutokana na umiliki, matengenezo au matumizi ya gari. Bei ya soko itatumika kukadiria marupurupu ya aina nyingine. Malipo ya mwezi ya mapato yatokanayo na ajira huwasilishwa ndani ya siku 7 baada ya mwisho wa mwezi wa malipo ya mshahara husika kuisha. Ritani ya miezi 6 ya mapato yatokanayo na ajira. Mwajiri anapaswa kujaza na kuwasilisha TRA ritani ya mapato yatokanayo na ajira ndani ya siku 30 baada ya miezi 6 ya kalenda ya mwaka kuisha.
Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.